Una hofu gani juu yangu?
Nenda, lakini ujue na kiumbe chako.
Una kiumbe changu?
Ndiyo.
Nimesikia furaha sana ulivyoniambia una kiumbe changu. Sasa nakuahidi nikienda nitarudi salama salimini kwa ajili ya kiumbe changu.
Sawa, nakutakia mema.
Safi sana, asante sana.
Hivi mama, ni ya kweli walioniambia mtabiri
Nimekueleza nini?
kuwa wewe sio mama yangu?
Gogo mwanangu,
Na kilimpata nini mama yangu?
sina budi kukueleza ukweli. Mama yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, na aliokolewa na mfalme kutoka kwa kabila la Wazezemu ambao wanakula nyama za binadamu. Walitaka wamtoe kafara. Wakati mfalme anatawadha, mamako alikuwa anaishi naye. Wakati alikuwa anataka kujifungua wewe, mamako alitokwa na damu nyingi sana, na ndio iliyompelekea kifo chake. Ila kabla hajafa alinisihi nikulee tena, na pia akamwomba mfalme mimi niishi naye.
Sawa mama, nashukuru kwa ukweli ulioniambia, ila nitabaki nikikuheshimu kama mama yangu.
Malikia, kesho ndio ile siku ya maombi maalum kwa ajili ya mashujaa wetu walienda Mziziki.
Najua. Na vipi kuhusu sadaka?
Sadaka?
Ndiyo. Na hofu sana kuhusu sadaka mwanangu. Hivi haiwezi kubadilika?
Sijui, labda yatokee maajabu.
Gobo yuko wapi? Liko Gobo yuko wapi?
Acha! Wewe sio shujaa. Mkuki huu ndio unaotumika kumdhuru mfalme. Tamuua Goba, takuua na wewe. Nitahakikisha nimemuua binti ya mfalme. Unajifanya shujaa, mimi ndio shujaa. Nitahakikisha nimeutawala ufalme na nimeoa binti ya mfalme.